Ladies and gentlemen, welcome back to this channel. This is Mkuu. If this country inaendelea the way it is, kweli shall we have an election come 2027?
Hey, fire! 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 Togende para! Togende para! Togende para moinari. Fire! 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 Chisara babwate. Uwa! Chisara babwate. Abe chisara. Abe chisara.
If everything has turned to be goods, eh? Many politicians, they are now gauging their muscles, their influence using goods. Yesterday, Edwin Sifuna together with the Linda Mwananchi Brigade, they stormed Kisii.
Nataka muambie Arati, mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio headquarter ya fujo. Mimi ndio mnemfunza Arati tukiwa na babu, lakini kwa sasa akijaribu kuleta fujo hapa Kisii, tutaonana mundu kwa mu wa mundu kwa mu. Cha pili, mimi nasema hivi, tulikuwa tunapiga kura pamoja. Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga, Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga. Mtapiga kura pamoja na Kisumu, pamoja na Homa Bay, pamoja na Migori, pamoja na Siaya, pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya. Tutafute Matiang'i ama tutafute Matiang'i? Mnanisikia? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaita Matiang'i mtoto yake. Sasa hatuwezi kuacha Matiang'i nyuma. So I can promise you, vile Sifuna amesema, we are going to work together. Tufanye kazi pamoja ama hatufanyi kazi pamoja? Na vijana wa Kisii, nimerudi kotini, msiwe na wasiwasi. Ukishikwa nipigie simu mara moja, nitanyorosha hawa watu kabisa kabisa kabisa.
And the turnout was very, very massive.
Hii serikali walituambia watatupatia kazi, walisema wakusema? Walisema watapeana kazi milioni 1, walisema wakusema? Kijana mgani ana kazi hapa? Nani amepewa kazi hapa? Nani amepewa kazi pale? Manani amepewa kazi pale? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo.
And the message was clear. Edwin Sifuna, together with the Linda Mwananchi Brigade, they are now going to work with the other opposition leaders, the likes of Kalonzo Musyoka, the likes of Rigathi Gachagua, and many others to ensure that Ruto becomes a one-term president.
Nataka niseme kama mmoja wa viongozi wa Linda Mwananchi hapa, kuna watu wanafikiria ati sisi tutatumika kugawa kura, ati ndio Kasongo apite katikati.
Nataka nitangaze nikiwa Kisii, hakuna mtu anafungulia hiyo paka dirisha ati iruke nje. Tutatafuta Matiang'i, tumepata. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si tumepata Maraga yuko hapa, tutafute pia Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutoe kikosi moja hatari. By saa 12 asubuhi Kasongo kuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanakubaliana na sisi? Timu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja. Asanteni sana, nataka nichukue fursa hii.
And now, this movement is gaining the momentum. This movement is gaining the momentum in that those people that are not willing to join Rigathi Gachagua directly, now they are joining Rigathi Gachagua indirectly. In Kisii, the former Chief Justice Maraga joins the movement.
Ameingiwa hajaingiwa? Sasa nachukua hii nafasi kukaribisha Chief Justice, mtoto wenyu hapa, Chief Justice Emeritus, ambaye pia ni presidential candidate. Watakaa chini pamoja na Matiang'i, wakae na Sifuna, wakae na Orengo, wakae na Kalonzo na waanze kufanya kazi, si ndivyo? Karibu, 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 karibu Chief Justice Maraga.
Nimewahi kuenda kaunti 46. Watu wameniambia wamechoka. Watu wameniambia wamechoka, katiba yetu haiheshimiwe, lakini mnajua hivi, Mheshimiwa Orengo akikuja hapa atawaambia Bwana Ruto alipiga 2020, 2010 constitution, hakukuwa anaitaka. Kwa hivyo hakuna hata kipengele moja anataka kutimisha. Anapinga katiba na sheria yeye haimuhusu. Wakenya wanasema ya kwamba tuwarudishie katiba yao, watoto wetu waache kupigwa. Mumesikia rais wowote dunia mzima anaambia askari wapige mtu marisasi kwa mguu? Mumewahi kusikia kitu kama hiyo? Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba Ruto haheshimu hata maisha ya wananchi.
So from all indications, guys, this is the angle that I'm taking this Linda Mwananchi movement. Linda Mwananchi has now successfully gained the ground. You saw Kisii Town, just check.
Hebu sikizeni. I want to tell the Kenyan nation this. No, if on like this, if we go on like this, we are not going to have an election in 2027. And that is what Ruto wants. Ameleta goons, anaweka kila pahali. Kama wanataka mkutano wao, si wakuje waendelee na mkutano yao, na sisi tukiwa na yetu tuendelee na mkutano yetu. Tusikubali kuwawanywa na magoons. Tusikubali serikali ambao inaleta goons badala ya kutumia security. Hiyo ndio hiye wanaonekana tayari wanaogopa, wanaenda nyumbani. Mnasema Ruto wapi? Ruto wapi? Thank you very much. Msikubali.
It was full to capacity. Now, in terms of mobilization, in terms of pulling crowds, they have succeeded. And now, Linda Mwananchi is going to be used in this way. Let me just explain to you. Linda Mwananchi, they are now going to bring people that are afraid to join Rigathi Gachagua's camp directly. So they are going to use Linda Mwananchi To join this camp indirectly. Believe me not, even Ndindi Nyoro will join the camp. People from the mountain will now start to join the camp, and even rest of this country. They are very clear automatically they join this camp. And now Sifuna, who is now projecting to be their leaders, is telling them like, look, for us to win this election, we are not going to tujidanganye that you are going alone. For us to win this election, it must we as the opposition to produce a single presidential candidate. And producing that single presidential candidate, it will force them to put their heads together with the other opposition leaders so that they can produce a single presidential candidate. So how? That will now involve Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua it's now projected as a face of opposition in this country. So meaning that these people, the likes of Maraga, many more are yet to come. They will join this camp through Edwin Sifuna. Then Edwin Sifuna will hunt them to Rigathi Gachagua. And mtaona wengine, they will even vie, or rather they will even defend their seat using DCP party. The likes of Irungu Kang'ata. Unaweza sema that Irungu Kang'ata will vie as independent candidate in Murang'a. That will be a big lie. Irungu Kang'ata is going now to vie on a DCP ticket, and that is where also Ndindi Nyoro is projecting to. They're now going to vie using a DCP ticket. The movement is now gaining. People will now begin to believe in them. And to have those people, yani only Maraga joining the group, pia wao wamejoin, wamesema okay, this group at least it has people that has brains, achana the other people that kazi yao ni kupiga tu kelele. Wanasema these people at least they're now attracting the like-minded people. People that wanasema okay, in terms of the constitution it will be well served. In terms of finance, the other day we saw Jimmy Wanjigi visiting Rigathi Gachagua, a very powerful message that they are sending. So Kenyans are now starting to believe in this group. After the Kisii, some are now saying Sifuna has now managed to stand out as a presidential candidate. And now this group let it, and now him being a presidential candidate is now attracting more people on his side. And it's clear that when this vehicle will be full, then I will hand over to Rigathi Gachagua. So Linda Mwananchi is now a movement that is now sourcing the leaders, trying to bring them together, and eventually they will form the next government of this Republic of Kenya, meaning that the opposition will be more powerful than even the people in government. What is your thought, guys? In my view, I see this Linda Mwananchi movement as a movement that is on a mission to bring together leaders. After bringing these leaders together, they will sit down and agree, we have only one mission. Let's support one candidate from the other side so that we can produce one presidential candidate to face William Samoei Ruto. What is your thought on that? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, guys, peace and love.